Ukishampeleka mwanamke wa watu kwenye baa, ukimpiga 2, 3, 4, baadaye vitaisha mko mbali.
Ndugu mtazamaji wa MPAKO TV, na kusalimia kwa muda huu nikikutakia kila la heri mahali ulipo. Tuko ndani ya MPAKO TV, mnayemsikia ni JB, tukiwa na mtumishi wa Mungu kutoka nafikiri ni Bowling Green kama sijakosea. Kwa majina nafikiri si mara ya kwanza kumwona hapa. Kwa majina naitwa Hassan, Pastor Hassan. Na ni mjenzi kama mnavyofahamu. Anafanya kazi ya ujenzi. Ukitaka kujengesha nyumba mpya, vyote anafanya, na anaruhusiwa na serikali ili aweze kujenga nyumba za watu. Kwa hiyo kama hatujakawia, tungependa tumsalimie kwanza ili tusikie kile ambacho kitatoka ndani yake. Na leo tutayasikia mengi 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 mno, safari ya maisha yake bado akiwa ni kijana mpaka anakuja kuwa mchungaji. Na pia niombe yajue yale usiyoyajua, na usiyoyajua jitahidi uyajue, na wale wanaojua wajaribu kuwajulisha wasiojua, na wasiojua wajaribu kujua wasichokijua. Karibuni ndani ya MPAKO TV, ni JB mtumishi wa Mungu, tunakukaribisha.
Asante.
Yeah, habari za safari
Safari tunamshukuru Mungu. Safari imekuwa ndefu,
imekuwa ndefu.
lakini tunamshukuru Mungu.
Kama sio siri, hii safari ambayo imekufanya wewe uonekane Michigan Lansing mara nyingine tena, inaweza kuwa ni safari ya kitu gani?
Tulikuwa na safari, ilikuwa ni safari ya kikazi ya huduma ya Bwana.
Yeah.
Tulikuwa na mkutano wa wachungaji, maana kikao cha wachungaji.
Yeah. Pia umesema kwamba umekuja kikazi, unaweza ukatufafanulia hapo?
Kazi ya Bwana ni kazi.
Oh.
Ndio hiyo.
Tofauti na hiyo huduma hakuna kitu kingine ambacho kimekuleta?
Pia mtumishi wa Bwana mahali alipo na Mungu yupo na baraka za Bwana zipo. Kwa hiyo nina kazi ambayo ninayoifanya maisha yangu ya ujenzi, na nina wateja wangu hapa Lansing, Michigan.
Kabisa. Yep.
Waliposikia kwamba naingia, kwa hiyo na kazi zao wanataka zifanyike.
Asante sana.
Ndio.
Na nafikiri tangu awali ulisema kwamba una mke na watoto, pia wewe ni mtumishi kama wanavyosema, wanavyosikia. Ya, tunataka kujua safari yako ya ujana kabla hujakuwa mtumishi.
Ndio.
Tunahitaji kujua huyu Hassan ambaye tunamwona kwa sasa, na majina tukisikia ni Hassan tunajua kwamba ni Waislamu.
Ndio.
Tunataka kujua safari yako ya utumishi au ya ujana kabla hujakuwa mtumishi ulikuwa namna gani? Hassan alikuwa ni mtu gani?
Hassan unamaanisha maisha ya hapo juu jana au hapo juzi?
Ninamaanisha maisha kabla, unajua kuna kuwa hujaoa. Hujaoa, yani hujaoa. Ya, ndio tunataka kujua safari ya ujana wako ilikuwa namna gani.
Maana nimekuwa sijaelewa ujana kwa sababu bado ni kijana. Kwa hiyo
Na wakati wewe una mke na watoto unasema wewe ni kijana.
ujana watafiti wanasema unaishia kwa miaka 45. Kwa hiyo ukiwa under 45 wewe ni kijana. Kwa hiyo ukisema maisha baada ya sijaoa, hapo nakuelewa. Maisha yangu mpendwa, kabla ya ndoa alikuwa magumu sana. Alikuwa anatisha. Alikuwa sio mazuri kivile.
Watu ndo wanataka kujua yalikuwa sio mazuri kivile kiaje.
Maisha yangu yalikuwa na maisha ya kidhambi, ya dhambi.
Yeah.
Maana kama hujampokea Yesu unafanya mambo ya ujinga ujinga.
Tunataka kujua hayo mambo ya ujinga yalikuwa ni kama mambo yapi?
Bo Ni mambo mengi niliyoyapitia katika ujana. Kwanza tumshukuru Mungu, tunatuona ushuhuda.
Yes.
Ili watu wanavyotuona wasidhani ni vitu ambavyo vimeogotwa ogotwa. Mungu amefanya kazi.
Yeah.
Mungu ametutengeneza kweli. Ujana wetu ulikuwa unachangia mambo mengi sana. Hatukuvuta bangi, lakini tulitumia bia. Tulifanya na mambo ya ambayo kwa kweli wizi na mambo mengine ambayo watu wanayafahamu ya ujana.
Yeah.
Ikiwemo uzinzi.
Yeah.
Njia ambazo za ujana ambazo watu wanavyoelewa mtu kama hajaokoka zinakuwa njia ambazo ni ngumu sana. Kwa hiyo tulipitia hayo ujana wetu.
Tunataka kujua, unajua watu wanaposikia hivi wengine huwaga wanajiona aibu kusema yale ambayo waliyapitia, kwamba mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi na hivi. Wengi wanaogopa kusema, lakini wewe naona kama umekuwa muwazi, unatoa ushuhuda. Sasa watu wanataka kujua ni wapi uliweza kukutana na Mungu, kwa sababu hapo awali umesema kwamba umepitia mambo mengi, umezungumza mambo matatu ambayo mambo matatu ni mambo ambayo sio mazuri kweli kweli. Sasa tunataka kujua ni wapi ulikutana na Mungu.
Na ni kweli
ili uokoke.
Maswali yako ni mazuri. Unajua kuna mimi nina pati mbili au nina vikundi viwili ambavyo nilimuona Mungu. Kipindi cha kwanza ni kama nilikuwa najaribu Mungu.
Yeah.
Ambapo nilipokuwa huko San Antonio, Texas.
Yes.
Nilipata mwaliko wa kijana mmoja tulipokuwa shule. Shule nilibahatika kuwa na shule, kupata shule. Na shule hiyo tulikuwa tunaishi huko.
Yeah.
Sasa nikakutana na kijana Mrundi mwenzangu huko shule. Sasa kijana akanipenda sana. Sasa akawa natamani niokoke, akatamani mjue Mungu. Akasema bwana, ukiwa hiyo akili ulionayo, ukiwa na Mungu, itakuwa akili ya kusaidia watu wengi. Sikuwa namuelewa. Siku moja tukaenda kwao, na tulipofika kwao alikuwa na dada zake. Sasa nikatamani nipate mchumba kwao. Sheria ilikuwa ni lazima niokoke, lazima niwe mwimbaji, maana binti huo alikuwa mwimbaji.
Yeah.
Sasa na katika kwaya mimi nilikuwa sina shida ya kuimba, kuimba tu, lakini sheria ikawa kuimba kwenye kwaya kubwa natakiwa uwe umebatizwa. Kubatizwa ni nini? Nikauliza gharama gani ya kubatizwa? Si kuingia ndani ya maji na baadaye napata demu.
Wewe unawinda demu, unawinda mtoto.
Hiyo ndio ilikuwa mawazo yangu. Kwa hiyo vigezo vyote huyo binti alivyokuwa ananiambia na nilikuwa naona havina kazi.
Kwa hiyo huyo binti ndo alikwambia uokoke ili mambo yaende vizuri.
Kwa sababu yeye alikuwa anasema ana kila alichokimuomba Mungu. Mwanaume atakayeolewa naye anapaswa kuwa na hivyo vigezo.
Yeah.
Sasa Vya kuokoka.
vya kuokoka.
Awe anamjua Mungu, awe ni mwimbaji, ili kipaji chake
kisififie.
Kisije kapotea, kufifia afadhali. Kwa hiyo katika mazungumzo yangu na yeye na yule binti, dada yake na yule kijana nilimpeleka kwao.
Yeah.
Mimi nikamwambia usijali, mbona ni kawaida. Ili mradi tu wewe uwe mke wangu. Chochote utakachonipa au utakacho
niambie, Tafanya.
nitafanya. Kwa hiyo ililazimisha ni
mapenzi yakafanya kazi.
Ilikuwa sio kama mapenzi.
Yani
ilikuwa ni kama ujanja ujanja fulani.
Yeah.
Kwa sababu upendo hauna ombi lolote. Kwa hiyo hata si unaona Wakristo wetu wako naolewa na wapagani na walevi.
Yeah.
Unakuta mtu anaolewa na mtu ambaye ni mlevi.
Yeah.
Kwa hiyo ndo upendo. Lakini tunaposema ndoa ni watu kulizika na kile ulichokusudia. Ndio ndoa. Kwa sababu kila mtu anakuwa na design.
Ndoa ni design, ni kwamba ni kitu ambacho katika maisha yako unakipanga kulingana na labda na ndoa za watu wengine.
Yeah.
Uliona kaka yako alioa fulani kavurugu, kwa hiyo na wewe unakuwa bwana mimi sitaoa mke wa hivi. Kwa hiyo hata unaona watu wanapenda, unamuuliza huyu mmempendea na nini? Lakini yeye hajapenda sura, alipenda labda hali au maono au vita vilivyokuwa anatamani mwanamke avipate.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni ujanja fulani na utumia.
Ukakubali kwamba ujifanye umeokoka ili mradi tu uweze kufanikisha mzigo.
Hiyo ndio ilikuwa kusudi.
I see.
Basi nikaingia kwaya.
Ukaingia kwaya.
Basi kwaya ilikuwa na vigezo kwa
Lakini kabla ya kwaya ulikuwa umebatizwa au uliombewa tu ile ya kawaida tu?
wala sikuombewa.
Ukaingia ndani ya kwaya.
Kwaya si milango inakuwa imefungua.
Kwaya zina shida kweli.
Nikaingia. Basi unajua kwaya ina sheria kwamba mwimbaji mgeni anaruhusiwa kuandaa, lakini haruhusiwi kuimba.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa haina shida kwamba nifanye practice, lakini shida ilikuwa kwamba je, nitaimba
Mpaka yani mpaka iwezekane ufanikishe yule dada yule.
na ule binti alikuwa anasema kufanya practice haimaanishi kwamba wewe ni mwimbaji. Mpaka hadi utaanza kuimba kanisani
Ndo akuamini.
ndio utakuwa unaanza sasa kukamilika. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauku lini, nilikuwa naulizaga na nilifanya wiki maandalizi, nikauliza kwa master lini nitapokelewa?
Si unaona kwamba siku zinaenda na bado hujafanikisha. Pole sana mtumishi.
Ndio, asante. Lakini njia za Mungu zinakuwa za ajabu sana. Wewe unaweza kufikiria wewe ni mjanja mjanja, kumbe ndipo unapo
Mungu naye ni mjanja kuliko.
anakupa utabanwa tu. Kwa hiyo
Ukafocus na practice.
sana nilikuwa napenda sana kwa sababu nilikuwa na ahadi ilikuwa kwamba ukianza maandalizi, ukianza kwaya kuimba Jumapili, kwa hiyo tunaanza mpango wetu wa kuoana. Ilikuwa ndio ilikuwa mpango. Lakini moyoni mwangu ilikuwa mimi namaliza shule najirudia nyumbani. Kwani hapa kuna nini? Hakuna job. Na hakuna mtu anayeniona. Basi ikaja swali kwamba mwalimu akasema, kwa sasa ilikuwa kwa master na kupeleka kwa mwalimu kwamba kuna mwimbaji mpya tumempata, tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu sasa anakuuliza wewe ni nani, unatoka wapi? Kwa hiyo ilibidi nipewe utambulisho sasa kwa mwalimu kwamba mimi ni mgeni, nina wiki mbili naandaa, nimependa kwaya, lakini nataka nipokelewe sasa.
Yeah.
Akawa ananiuliza umebatizwa? Kwa sababu inawezekana mtu akawa ni mgeni lakini huko aliko alikuwa amebatizwa. Na mimi nilikuwa nina umri miaka 20, 23 na. Basi mwalimu nikamwambia mimi sijabatizwa na mimi nilikuwa Muislamu.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ngoma inaanza sasa kuwa kali.
Yeah. Yeah.
Sasa ikaonekana mwalimu hakunikatisha tamaa, alisema bwana umefanya vizuri, umefanya mambo mema, sio jambo baya, umetamani vizuri, umetamani kumtumikia Mungu. Basi mwalimu akanitiatia moyo, lakini akasema bwana natakiwa ubatizwe. Sasa ile unatakiwa ubatizwe na wenyewe sikuiona shida.
Ya, ukaona yani hapa wafanya la kufanya lazima mimi nifanikishe.
Ilikuwa tu unajua kuna kipindi unakuwa na mawazo mengine, na sio kama Mungu hakuoni, anakuona pia, lakini anakuwa na kusudi namna gani atakutengeneza. Kwa hiyo ilikuwa ni njia yangu ya kwanza. Nikabatizwa, kasoma, tulisoma, tujifunza wiki moja. Kwa sababu watu wazima makanisa yetu ya Kipentekoste huwa hawajifunzi muda mrefu.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa mtu mzima, nikajifunza wiki moja, nikauliza maswali, ilikuwa tu mepesi kwangu. Kila kitu kilikuwa chepesi.
Kajibu.
Nikajibu, Yesu alibatizwa wapi? Nikajibu. Nani alimbatiza Yesu? Nikamjibu. Amri 10 za Mungu nikapiga. Kwa hiyo watu wapiga wakachapa makofi.
Kumbe mtu mwenyewe hata walio kiroho hawaoni kinachoendelea.
Amna. Na Mungu anaweza kufanya hayo, akafumba macho watu wote wasijue.
I see. Na makofi yalipigwa mengi sana.
Basi nikabatizwa na mchungaji Mzee Al Amos. Baada ya pale sasa shule likafungwa, tukamaliza shule.
Mkamaliza.
Ikabidi kila mtu arudie.
Kaenda likizo.
Kuna likizo kumaliza, tulifunga kazi ya shule.
Na maana mlimaliza.
Kipindi changu muda wangu uliisha. Ikabidi sasa waseme kwamba kila mtu arudi kwenye alikotoka. Ilibidi nirudi San Antonio nani huko Austin kwa sababu ilikuwa saa 1:30. Na nilikuwa sina usafiri wa kurudia kule kwao ili nimuone, kumwaga hamna, tuagana, lakini nikaondoka nimebatizwa. Na nilikuwa naishi na dada yangu Muislamu, hawakufurahi. Hawakufurahishwa na hiyo. Na yule binti tena siko naye, nikasema niachane na familia na huyu binti, vitu gani hivi?
Sasa turudi huko nyuma kidogo. Tulisikia kwamba ulibatizwa.
Ndio.
Ilikuwaje? Mpango hakukamilika wa yule binti, mambo yalikuwaje na yule binti kabla hujarudishwa huko?
Yule binti baada ya kubatizwa nilishangiliwa na yeye, akasema Bwana Mungu akubariki.
Tayari hapa mambo sawa.
Basi kinachofuata sasa ilikuwa tukujuana, akasema kujuana kwa urefu. Yule binti alikuwa na utaratibu mkubwa sana ambapo alijiwekea mazingira ya kutoharibiwa kivile. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi.
Yeah, okay.
So wasikie kweli vijana wetu wanakuwa wepesi sana.
Mabinti walisikia hilo.
Wanakuwa wepesi na hawajui hasara ya uwepesi. Kila kitu cha wepesi kina hasara. Hata hizi juice za bei ndogo zinatuletea shida.
Hatari.
Ule binti kweli Mungu ambariki, amenisaidia sana. Alikuwa na msimamo, maswali, akasema basi hivi sasa umepata mchumba. Akaniambia, aliniambia. Akasema mchumba gani? Akasema umepata mchumba, umepata Yesu. Yesu ni bibi harusi.
Na maana tayari hapo akaanza kukwambia hivyo na mipango sasa, moyo kaanza kuwaza hata kidogo jamani.
Mimi nilistuka nikashangaa jinsi Yesu anavyokuwa bibi harusi. Akasema, nikamwambia mbona nasikia, nikamwambia mbona wanasema ni bwana harusi?
Wewe unamsemaje bibi harusi?
Sisi ni ndio bibi harusi. Akasema Yesu anaweza kuwa vyote.
Hatari.
Aidha bibi harusi bwana harusi. Kwa hiyo utakavyomchukua tu ndio vile. Wewe ukijitayarisha, ukijiandaa, ukiwa tayari, utakuwa bibi harusi naye atakuwa bwana harusi. Lakini kama uko tayari, yeye atakuwa bibi harusi akuandae wewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Nikasema hamna shida. Akasema hivi, umepata bwana harusi, endelea kuwa bibi harusi. Mimi wakati nimeshangaa, basi akasema hamna shida. Sasa wewe ni bwana harusi, wewe ni bibi harusi, jiandae sasa. Sasa unaona ule binti akawa simuelewelewi. Naona kwamba ni utapeli fulani hivi.
Kulingana na msimamo wake labda.
Haikuwa msimamo wake. Baada ya pale nikamaliza shule. Nikatoa shule kwamba shule zimefungwa. Sisi hatutakiwi tuwe shule. Muda wetu umeisha. Tupate ma certificate turudi nyumbani kule tulipotoka.
Yeah.
Kwa hiyo basi nikasepa ule binti, tulikuwa na urafiki. Baba ule aliyenibatiza aliendelea kuwa mzazi. Tunaendelea kuwa na ushirikiano. Na ule binti basi baadaye akaja kuolewa na mwingine kijana. Na pale sasa nikaondoka na ubatizo, ambapo ubatizo mimi nifikiri ni wa ajabu ajabu.
Yani ni wa kulazimisha, yani kulingana na mapenzi yaliyomo.
Kulingana na vita ambavyo nilivyokuwa nakusudia.
Yeah.
Basi na hapo kumbe Mungu hii, unajua kile unachokifanya kwa muda mrefu, Mungu ataweza ukitengeneza kikawa njia ambayo kukutengeneza wewe.
Yep.
Ukiangalia huyu jamaa Sauli. Sauli alikuwa anatesa watu, anatesa watumishi wa Mungu. Sasa ile njia ile ile ya kutesa watu ndiyo Mungu aliyoifanya pia kumgeuza ule bwana.
Yeah.
Kwa hiyo njia hii Mungu akiwa na kusudi ya mtu, ile kwa mfano ni muongo, Mungu atatumia ule uongo watu wamupige uongo wa ajabu wa kuumiza, aumie na kumgeukia Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia njia hizo hizo unazozifanya au nilizokuwa nazifanya kipindi kile kuwa njia ya kuokoa mwanadamu.
Yeah. Yep.
Basi baada ya pale nikawa nimerudi, lakini nimerudi na wokovu, ninarudi
Wokovu wa bandia
ambayo ukishabatizwa uwe wa bandia unakuwa wa kweli. Kwa sababu unapiga kiapo.
Na, ni kwamba machoni pa watu utaonekana kweli umebatizwa, ni kweli kweli umeokoka, lakini ndani ya moyo sasa, kwa sababu wewe ulikuwa na malengo mabaya, yani ulikuwa ni ubatizo wa bandia huo kwa uso yani usoni kwa watu tuliona kwamba kweli Lakini kwako pale aya ulistahili kupigwa tena ndani ya maji.
Amna na maandiko nasema, kwa kuwa nimekiri batizo. So unaona mambo ya Mungu yako hivi mpendwa. Ukikiri hata ukiwa tunasema, ukikiri kwenye mdomo kwamba jamani mimi ni mwizi, hata ujisemeshi, Mungu anahesabu kwamba wewe ni mwizi. Kwa hiyo unaweza kuwa unasema vile kwa kutafuta hivyo unavyotafuta, lakini Mungu akatengeneza njia.
Yeah.
Sasa ubatizo huo ulikuwa sasa kwa sababu ule ubatizo sikubatizwa mwingine ubatizo.
Mpaka hivi leo.
Niliendelea kwa ule ule. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda nyumbani kwa nilikotoka. Changamoto zikaja, familia ile kuna makosa nilikuwa nafanya kabla sijaenda shule.
Yeah.
Wazazi wale hawakuwa na furaha tena na mimi. Ikabidi waniache niondoke kwao. Nikawa na shida, wale wazazi wakataka kunipokea, wakasema huyu kijana natoka shule.
Wakati unatoka shule,
Sababu nilitoka shule nikaenda, lakini kabla sijaenda nilifanya vituko ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo
wale wazazi walikuwa ni Wakristo?
na wale wazazi walikuwa baba alikuwa Muislamu, mama alikuwa Mkristo. Kwa hiyo mama alikuwa jari sana, mzee ndiye alikuwa anajali na dini. Kwa hiyo ikabidi kwamba makosa mawili, nimeacha dini, nimekuwa kafiri, na la pili nikawa kwamba nimefanya vitu ambavyo sikuwatii. Kwa sababu walikuwa wanapenda tufanye vitu vyao kwanza kama mtoto alimleta, na baadaye twende kule kwetu tufanye vitu.
Yeah.
Nikasema hapo mnadanganya, huo ni utapeli. Kila mtu afanye vyake. Kwa hiyo wazazi wakufurahi, wakaona kijana huyu tulipomleta alikuwa mtiifu, sasa hivi anakuwa mtu mwingine, Mkristo.
Amekuwa Mkristo. Kwa hiyo wakakufurusha.
Sikufukuzwa hamna. Lakini niliambiwa, unajua hao watu wa nyumbani anakuwa anakuambia lakini anakufukuza hivi.
Akufukuza akwambia toka.
Toka ile vitendo. Basi nikawa na rafiki yangu akanichukua nikaishi kwake, akanipa wiki mbili.
Yeah.
Alikuwa ameoa bado mke wake
Bado ndoa iko yani changa changa kabisa.
changa kabisa. Na yeye nikamuelewa, anataka muda, anataka azoeane na mke wake, kuna vitu vingine hauwezi kuongea mtu yuko pale. Basi nikamwambia basi hizo wiki mbili nazitii na mimi nitafanya kazi ili nitafute sehemu.
Yeah.
Baada ya wiki mbili nikapewa kazi. Nikasikia kuna kazi Virginia. Sasa nikaenda huko.
Huko huko.
Shida sasa nikapata shida ya simu, hatukuwa hizi za WhatsApp, hizi Facebook zimekuja bado.
Zilikuwa bado.
Kwa hiyo tulikuwa tunatumia voucher, ikiisha unahangaika.
Okay.
Baada ya pale Virginia nikafika, baba ule amenipa address ambayo sio ndio sasa wokovu.
Ya karibu na nyumbani.
Nataka nizungumze wokovu wa pili. Ule wa kwanza nimeupata lakini haukunipa kazi yoyote.
Yeah, tayari tumeshasikia.
Niliendelea kuwa aliyebatizwa lakini sikuwa na kwamba na ujumbe wowote au na kwa sababu baada ya pale sikula meza ya Bwana ili sikuombewa. Kwa unajua tunapobatiza watu tunawakaribisha karibu ya meza.
Yeah. Kabisa.
Sasa nilipofika huko ule baba nipa address niende huko, kuna kazi, kuna kazi, kuna kazi. Sasa ikabidi nipande basi kuelekea huko Virginia.
Yeah.
Ule baba na ugeni tuka bado na miaka miwili hapa Marekani, mwaka mbili tu. Ugeni nini ushamba, basi hakuwa anajua address aliyonipa. Akanipa address ya shule pale watoto wanapoenda kuchukua basi. Kwa hiyo ule mzee alikuwa anaenda kule kwa kituo cha basi cha watoto na kunitazama na kunisubiri pale. Na mimi niko kama Grand Rapids. Mtu yuko hapa na mimi niko Grand Rapids. Kwa hiyo tukapata changamoto, tutapataje? Na hapa asubuhi, jioni mpaka naenda. Ndipo wokovu wangu ambao ninaotumia leo ulitoka wapi?
Ulianzia hapo hapo wakati unapewa address ya
Niko na nimeshafika hapo, ninamsubiri, ninamuita, naambia yuko nje, haoni gari, haoni nini. Na mimi namwambia sikuoni, kwa sababu yeye niko kituoni cha basi na yeye yuko nyumbani, lakini ameenda kituo cha basi watoto. Pale unaposindikiza watoto, yeye alikuwa anafikiri ni basi watoto zitatuleta.
Mhm. Mhm.
Basi nikateseka sana.
Pole sana.
Mateso ya hiyo siku sitayasahau.
Yeah.
Baada ya pale nikaanza kuomba maombi sasa. Maombi ya kusema shetani na kujua ukitokea hapa leo mimi naenda na wewe.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa tu nilikuwa naona wanawake wanaingia wanatoka ndani, kwa sababu nilikuwa kwenye kituo.
Mhm.
Sasa nikatamani labda mwanamke ule wale wanawake wa black wanioe.
Wale wanaopita pita.
Nikasema wakinichukua niende kuishi kwao, kwa sababu hata kufa nimekufa hivi.
Mhm. Mhm.
Sina pa kwenda, baridi mwezi wa pili nini.
Mhm. Yeah, inakuwa bado iko nyingi.
Mateso kama mengi. Sasa nikaanza kuomba Mungu sasa.
Yeah.
Maombi, nikamwambia Mungu, ukinitoa hapa mimi kanisani, mimi na kanisa ndio.
Mhm. Mhm.
Na wala sitatoka kabisa.
Mhm.
Ikabidi niwekee ahadi sasa kubwa ambayo itamgusa Mungu.
Mhm. Mhm.
Na tukiwaambia watu wa Mungu, ukiwa na shida, ukiwa na magumu, wekeni ahadi kubwa, ahadi ya maisha yako, kujitoa, na Mungu anafanya kazi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa nikamlilia Mungu, Mungu kitokea hapa mimi natoka leo, naacha hivi vitu vyote, naenda kanisani.
Mhm. Okay kabisa. Yeah.
Baada ya pale Mungu akatokea.
Mhm.
Akaja baada ya muda kama dakika 5, maombi hayo nimeomba ya shetani hakutokea. Wale wa mama hawakurudi tena. Yaani walikuwa wanaingia wanatoka wafyatuka. Sasa nikasema hapa Mungu kinitoa hapa. Nikaona mtu anakuja anaongea Kifaransa. Nikasema huyu mtu labda ni Mkongomani. Na mimi nikaanza kumsemesha bonjour, est-ce que ça va?
Mhm.
Ule bwana anasema ça va, est-ce que, nikamuuliza est-ce que comment allez-vous? Akasema na majina yako, akasema, akaniuliza et toi, nikamwambia.
Mhm.
Nikamuuliza est-ce que tu parles anglais? Oui, je parle anglais. Nikamuuliza naongea Kifaransa, akasema kwa sababu Kifaransa kilifika sehemu ikaisha.
Mhm.
Nikakosa maneno ambayo taunganisha ili anielewe. Nikabaki na neno kwamba je, unajua Kiswahili?
Mhm.
Akasema yes, I know this. No. Nikamuuliza Kiingereza. Akasema yes.
Kiingereza.
Nikamwambia mimi na matatizo na shida hapa nilipo, sijui sina mwisho na mbele.
Mhm. Mhm.
Ukiniacha hapa mimi kesho ni maiti.
Mhm.
Kesho nakuja kuzika. Ule bwana alikuwa Mhaiti, akasema bwana acha nikubebe.
Mhm. Mhm.
Kesho tukienda kazini utaona wa kwenu.
Mhm.
Wapo Warundi familia mbili wanakaa hapa.
Yeah.
Sasa tukaenda kazini, tukafanya kazi kule, akanibeba.
Mhm.
Lakini nimesema Mungu, nilisema dhambi moja mbili nilisema ambayo Mungu ukiniepusha na hapa na hii hali sitaweza.
Mm. Mhm.
Nisema dhambi moja ambayo ilikuwa inanitesa na inatesa watu wengi leo, hata watumishi, wahubiri, waimbaji.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa nikamwambia Mungu kinitoa hapa mimi wanawake wote nitawaona kama dada zangu.
Mhm.
Nikamwambia Mungu, na nikisubutu mimi nisizae tena.
Mhm.
Kwa hiyo niliweka, yani hapa barabarani nikaweka ahadi kubwa ngumu.
Na maana utakaposubutu kutembelea yale ambayo kunayafanya, Mungu afanye nini?
Nilimwambia Mungu nisizae. Kwa sababu ndio niliona, nilikuwa nafikiri ndio pigo kubwa, kwa sababu nilikuwa naona wale ambao wazai wanavyohangaika, wanavyoteseka.
Yeah. Yeah.
Nikaona hamna. Na Mungu, yani ghadhabu ya Mungu, yani nikirudia adhabu ya Mungu nisizae.
Adhabu hiyo. Oh, okay.
Yani nikitembea na mwanamke mwingine nisizae pia.
Mhm. Yeah.
Tena nikufe. Kwa hiyo niliweka vitu vingi kipindi hapo mwa hiyo barabara.
Yeah.
Nasema Mungu nikinitoa hapo. Kwa hiyo Mungu nikachapili nikasema Mungu ukinitoa hapa pia,
Mhm. Mm.
yani break ya kwanza kanisani.
Mhm.
Nakubali, naitika, nakubali, nitakwenda kutumikia.
Mhm. Mhm. Yeah.
Na Mungu akakuswa ahadi hizo, kwa sababu kinachowatesa watu leo ni uzinzi na kumtumikia Mungu.
Mhm. Mm. Mhm.
Vitu viwili vimewashinda watu wengi. Kwa hiyo Mungu nilivyo target yangu kwamba, kwa sababu sikusema dhambi ya uongo, niliona hii Kuiacha ni kawaida na wala inanitesa mimi, lakini sasa uzinzi unatesa watu kwa sasa.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo niliposema hayo, Mungu naye akaguswa, akashuka, alishuka, alikuja anakimbia na kasi kubwa.
Mhm. Mhm.
Akanitoa pale ule bwana, nikaenda. Baada ya pale sasa nikaanza mambo ya baada ya pale sasa ubatizo mwingine, ahadi kutoka barabarani ilikuwa kama ubatizo ya kuhama maisha mengine.
Mhm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Basi nikapokea hiyo wokovu wa Yesu mwenyewe bila mtu kunihubiria.
Yes.
Nilisikia sauti nikazungumza kupitia mateso nilikuwa nayo. Mungu aliruhusu mateso, mahangaiko, lakini ili anipate.
Yeah.
Basi baada ya pale ndo nikaanza kupokea ujumbe, kusoma Biblia. Naona wito wa kusoma Biblia, soma Biblia. Zamani walikuwa wanasema Mathayo, mhubiri anasoma anamaliza, mimi sijapata Mathayo. Lakini leo sema Mathayo nitampata haraka vizuri sana.
Unahangaika.
Leo sihangaiki kwa sababu baada ya pale Mungu akashuka akafanya maajabu mpaka sasa tulivyo.
Mhm. Mhm.
Tunapata neno la Mungu kwa wingi, tunapata ujumbe wa Mungu.
Mhm. So na maisha kwa yule ambaye aliweza kukuchukua pale kwenye parking ya basi, kwenye parking ya mabasi, maisha yaliendeleaje ulipofika kule kwa huyo mtu? Alikupeleka wapi na uliishije?
Na ule bwana Mhaiti nilienda kwake.
Mambo yaliendeleaje? Yeah. Mm.
Kwake wao watu wa Haiti wanakula chakula tunachokitumia.
Mhm.
Wakanikaribisha, akasema nimempokea mtu, nimempata huyu bwana ni Mwafrika kidogo afe nini.
Mhm.
Basi akanipokea vizuri yeye na mke wake. Basi tukakaa pale siku ya kwanza ilikuwa Dimashi. Siku ya kwanza akaniambia yeye, nikakuta yeye kumbe ndio manager makazi.
Mhm.
Yeye ndo anaingiza watu wao.
Mm, kwenye kazi.
Akaniambia kuna Warundi hapa wapo. Kesho asubuhi tutaenda, ukiwajua urudi nao.
Mhm.
Tukaenda kazini, tukakutana na bwana ambaye alikuwa ananipa address na yeye ilimsumbua akanipa ambayo sio ya kweli.
Mm. Mhm.
Tukakutana kazini mlangoni.
Eh?
Basi ule tukasalimiana, we yambi amakuru ama. Sasa ule mwana akasema hivi nimepata wa kwenu bwana.
Eh.
Endelea na watu wa kwenu bwana.
Mhm.
Sasa nikaenda na ule mzee alikuwa mlevi, anakuaga nini. Mambo yangu ya kiroho akaanza kurudi nyuma kwa sababu sikupata muhimizi tena kunihimiza.
Yeah. Ulipokuta huyo mzee ni mlevi, haikukupa changamoto ya kurudi na wewe kulewa, kufanya vitu vingine?
Kwa sababu nilikuwa na ahadi kubwa ambayo nimemwahidia Mungu kwamba namtumikia Mungu, na kwa hiyo na kuacha mabaya ambayo ni masikitiko mbele za Mungu.
Mhm. Mhm.
Nikitaja uzinzi, nikitaja uongo, nilikuwa hapo mbele, yani hapo nilikuwa ni kama mwehu.
Mhm. Mhm.
Siangalie watu wananiona, nilikuwa naongea binafsi nikikiri Mungu. Haya, ukinitoa hapa Mungu, ukinisaidia hapa mimi, nitakutumikia. Kwa hiyo haikuwa tatizo kwa yule bwana, tatizo lilikuwa baadaye nilipofika kwa yule mzee.
Mhm. Mhm.
Mzee naye halipi bili, umeme nini, baridi inakuwa nyingi. Nikarudi kwa bwana kumulilia, sema bwana, afadhali nirudi kwako bwana. Kwako niliona kuna vizuri sana.
Mhm.
Sasa baadaye ndo ule bwana ndio ananifuatilia, nimepata kazi, maisha kaanza kuwa mazuri, naanza kuchumbia chumbia mke wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mambo mpaka sasa tunamshukuru Mungu.
Kwa kweli uliweza kupitia kwenye nyakati ambazo sio za kawaida. Kweli tuseme Mungu asifiwe kwa sababu umeweza kuokoka. Aha. Sasa ulipokuwa kwa yule mzee, tunatamani kujua safari iliishia wapi?
Yule mzee,
Kwa sababu sasa hivi tunakuona uko Michigan, mara Bowling Green.
yule mzee wa Haiti, yule mwingine.
Yule wa Haiti mwenyewe tumesikia kwamba baada ya kuwa amekupeleka kazini uliweza kuonana na yule ambaye mlikuwa mmepoteana wakati anakuita ukiwa kwenye parking ya mabasi. Sasa tunataka kujua alipokuchukua, tumesikia kwamba ulikuta changamoto na yeye ni mlevi, lakini kwa sababu kuna kiapo ambacho ulikiweka mbele za Mungu hukuweza kusema kwanza eti na mimi nifanye hivi. Ukawa mvumilivu.
Ndio.
Tunataka kujua safari iliishia wapi?
Safari iliendelea, nikakaa na ule mzee.
Baadaye wakatutimua mnyumba sababu mzee alikuwa haishiki vizuri nyumba yao. Nikarudi kwa yule bwana kumulilia yule bwana aliyemhaiti aliyonichukua kituoni cha basi.
Yeah.
Kamuelezea aliyonikuta. Ule sasa akawa na huzuni, akanibeba akanitafutia eneo kwa watu wasingo wasilibateri. Tulikuwa watu 7 na mimi nikawa 8. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa hiyo nyumba. Akanipeleka kwa wao, akasema huyu kijana muangalie, atakuwa anaishi na nyinyi. Na mimi nilikuwa na neema, nina neema ya kupendwa na watu mahali ambapo ninapoenda. Nikapendwa sana. Kwa hiyo walikuwa na shida kwa kuishi nao mimi na wao.
Yeah.
Baada ya yule mzee akaendelea maisha yake, na mimi nikarudi kwa huyu Mwahiaiti kuomba hifadhi katika ndugu zake.
Tunataka kujua pamoja na changamoto au tuseme na tabia zote ambazo uliweza kutembelea ndani, na hivi tunapata habari kwamba tayari wewe umeoa na una watoto. Tunataka kujua safari ya huyu uliye naye ilianzia wapi, na kwa sababu tunajua mtu anapokuwa muovu muovu, ni kama vile tu mitaa wapi pote wanamjuaga kwamba anajua kwamba yule jamaa yule yuko hivi. Tunataka kujua sasa safari yako na yule ambaye unaishi naye ilianzia wapi na ilikwendaje?
Mke wangu kwanza nimsalimie mke wangu.
Umpe umsalimie.
Amepambana.
Yeah.
Ilikuwa sio rahisi kumpokea mtu ambaye ana ushuhuda.
Yeah.
Kwa sababu kitu cha ushuhuda kinajengwa kwa muda. Sio kitu leo kesho unasema oh, mimi najulikana. Inachukua muda watu wajifunze wakae na wewe, kwa sababu tabia utaijua ya mtu baada ya miaka, sio siku au mwezi. Basi mke wangu alipitia changamoto tulipokuwa tumekutana Virginia kwao, tulikutania kwao, tukapendana, nikampenda kwa sababu kumbuka nilikuwa nimeanza kuwa sasa na wito, nimeanza kuwa na nilikuwa nafundisha hata kwenye, tulikuwa tunaishi na vijana watatu. Nilikuwa nafundisha ya nyimbo, tunasoma nyimbo, tunanena neno la Mungu, tunasali katika nyumba hiyo. Nilianzisha huduma. Baada ya kukiri dhambi, unajua kuna kutubu na kuziacha. Baada ya kutubu dhambi hizo na kuzikiri na kuzigaya, kujigaya, yani kujiona asifai, kwa nini nimefanya haya? Kwa hiyo Mungu alishusha, aliteremsha ujumbe ndani yangu. Kwa hiyo nikawa nahubiri mnyumba. Nyumba tulipata ni baada nikapata vijana. Yule bwana aliyenipa hifadhi ya wiki 2 kule, alikuja naye kupoteza kazi, nikampokea huko. Na mke wake, na yule mke wake ambaye alikuwa amemuoa. Baada yake sasa yeye ndo alikuwa ana uwezo wa kukamata nyumba, sababu yeye ndo alikuwa na mke. Tulikuwa tunasema nyumba tukishindwa tunaweza tukaoa tukajiendea nyumba zetu, na yeye akabaki na nyumba. Kabidi yeye aje, akaja na hela, akaja na kazi, kamata nyumba ya renti, tukaishi naye.
Yeah.
Na sisi wote tukahamia pale.
Yeah, tunahitaji kujua kulingana na maneno ya huku nyuma, tunataka kujua ndoa yenu ilikuwaje, kwa sababu unajua ulipoyapitia yale ambayo uliyafanya lazima atazagaa kwa watu.
Ni kweli.
Tulisikule msalimia mke wako, lakini tunataka kujua mambo yalikuendaje mpaka unamfikisha ndani.
Kweli changamoto zilikuwepo nyingi sana.
Yeah.
Lakini hazikuwepo nyingi, maana nilibahatika kwao mama marehemu mkwe alikuwa ananipenda sana.
Kumbe mama mkwe wako ashafariki.
Amefariki mwaka jana.
Aise, pole sana.
Kwa hiyo mke wangu basi kwa neema ya Mungu anabaki na mimi. Mimi najaribu kuwa vyote ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo mama mkwe hakuwa anajali maneno ya watu. Alikuwa mama iko simple, anajua Mungu anatoa gambali watu. Kuna yeye mama alikuwa ni mtu wa dini na tena alikuwa ni mtu wa imani. Kuna kuwa mtu wa dini tu. So hatukatazi watu kwa watu wa dini. Lakini wasio wa dini tu pia wawe na watu wa imani.
Okay.
Kwa sababu kama huna dini wewe una shida. Lazima uwe na address. Dini ni address, halafu imani na wokovu ni vitu vingine. Ni neema ya Mungu.
Ya, tukirudi nyuma tumesikia kwamba changamoto zilikuwa ni nyingi wakati sasa unakuja kukamilisha ili uwe ukamilike vizuri. So tunataka kurudi nyuma huku. Ni kitu gani kilikufanya utoke Uislamu ukawa Mkristo?
Kweli cha kwanza ni mateso, labda ni fimbo za Mungu. Kwa sababu nikosa kazi, nikosa maisha, nakosa raha, nakosa tamaa, nakata tamaa. Ikabidi kwamba watu wanishauri kwamba Yesu anaweza. Sikuona ambapo dhehebu ya Kiislamu ninaomba na najibiwa, sikupata majibu. Yani kilichosababisha niondoke ni kutopewa majibu. Na Mungu wao, Mungu wetu kipindi hicho kutojibu maombi yangu. Sikujibiwa. Kwa hiyo nikaona huyu Mungu huyu, labda ana break yani, amechukua riziki likizo.
Kwa hiyo Mungu wa upande wa pili kuna namna
Niliposema Yesu, nikitoka hapa mimi naenda kanisani. Akatuma mtu akunitoa hapa. Kwa hiyo amejibu sana. Ni mtu ambaye anatekeleza. Ni mtu ambaye anasema jambo analitekeleza. Kwa hiyo dhehebu ya Waislamu nikaona jamaa au Mungu wao au Mungu wetu tulikuwa nao hatekelezi. Nikaona ni vizuri nikae na huyu Yesu ambaye anatekeleza matatizo yetu.
Lakini watu wanataka kujua pia, wewe ulioa ulishakuwa mchungaji au ulioa kabla?
Bado nilioa mimi nimeanza kuwa muumini, ninaanza kukomara kidogo.
Ulikuwa tuseme diakoni?
Hamna, nilikuwa nakaa nyuma.
Muumini wa kawaida.
Muumini wa kawaida tu. Muumini wa kitabu cha mwalimu.
Ubarikiwe sana kweli. Nasikia safari ilikuwa ndefu ya maisha. Jamani, kama kawaida hatuwezi tukakosea kuwashukuruni ninyi ambao mnazidi kutufuatilia.
Ndio.
And bado tuko kwenye Maco TV, tuna mchungaji hapa Hassan, anajua anatueleza, anatoa ushuhuda wake wa huko nyuma. Je, wewe unafikiriaje kwa yale ambayo ameshayasema? Sasa tunataka utuambie au watu walevi na wazinzi wa hovyo hovyo ambao wanazifanya zile tabia ambazo na wewe uliwahi kuzifanya, unawaambiaje?
Na kwanza katika ulevi na uzinzi, kikubwa ni uzinzi na binamu yake ni ulevi. Hayo yote yanafanya vitu sawa sawa, kwa sababu mzinzi ni muongo, anaweza kumdanganya mkewe, bwana napitia sehemu kidogo. Kwa hiyo mzinzi anaweza kuua mtu, mzinzi anaua mtu, anaweza kutia mbele ukafa, kama tunavyoona Daudi alivyompelekea kifo cha ule bwana. Kwa hiyo unaweza mke wako anaingiza bwana, unamkuta ndani ya nyumba anakuchoma kisu. Yaani uzinzi unaweza kuleta madhara hayo. Na ulevi ndivyo hivyo. Mlevi ni muongo. Anaweza kupiga korosi kwamba yeye hakunywi, kumbe ni mlevi wa kupindukia. Mlevi anafanya uzinzi pia. Ulevi unaambatana, ukishampeleka mwanamke wa watu kwenye baa, ukimpiga 2 3 4, baadaye vitaisha mko mbali. Kwa hiyo ulevi na uzinzi, lakini uzinzi ni kitu ambacho ni kigumu sana. Ni dhambi ambayo haitakuacha salama. Haitakuacha salama. Ukiangalia Daudi aliifanya, lakini haikumwacha salama. Damu inamwaga damu. Waliofanya kazi shida za uzinzi ndoa zao zina shida, kama kutubu hautapata amani. Inaleta mizozo. Wewe usilikuwa mzinzi wewe, hamna, usinidanganye. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwenye ndoa hawa sio mwanamke, akiwa ni mwanamke yeye unatamani huo mji ukimbie. Ukikutana na ule bwana, ule alikuwa mke wangu ule. Unajiona kwa kweli ulioa changodoa kabisa. Ndio maana na upendo unaenda unakufa, unakufa. Sema bwana, moyoni nasema, huyu mwanamke huyu kila mtu alilala naye. Kwa hiyo unaanza, kwa sababu alilala na huyu na alifanya uzinzi, utafikiri lasiki yote wanaume wote alikutana nao, kumbe Ni dhambi ambayo ni mbaya sana. Inakuvunjia heshima, inakuvunjia adabu, na tena ni dhambi ambayo haionani na biashara au kitu kinaitwa fedha. Ukiwa unatafuta fedha na unaenda mwa hivyo vitu, Haziishi, zitakukwepa hela.
Zinaisha kwa haraka.
Zinakwepa kwepa. Ukiona watu wengi wamerudi nyuma, yani umeisha, kipato chao kimeshuka, wamefanya ni wazinzi, wameingia kwenye uzinzi.
Yeah.
Uzinzi ni sumu ya hela. Tuna watu ambao wamefisirika wengi sababu ya uzinzi. Uzinzi. Na maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Waebrania, kisema ndoa, yani chumba cha wanandoa kiheshimiwe na watu wote.
Na watu wote.
Haimaanishi ni kile chumba watu wanaolala. Ni yani ndoa, yani mwanamke na mwanaume waheshimiwe. Kwa hiyo mimi mchungaji niheshimu wanawake. Yani uheshimu mke wa Bosco, uheshimu mke wa Rajabu, yani kuheshimu kila mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo usipo, yani kitu ambacho kimelaaniwa, yani ndoa ni kitu ambacho Mungu amesisitiza. Kwa hiyo ulevi nayo ni dhambi ambayo inaleta shida, inafedhehesha mtu, inafedhehesha familia. Na wanawake wanafedheheka. Mke wako unasikia kwenye guru, ule si mke, si mume wa fulani, ule ambaye ameanguka. Yani ni dhambi. Hata sisi watoto inawafedhehesha. Hawataki kuona wazazi wao wanaanguka kwa barabarani. Ni dhambi aibu sana.
Sawa kabisa, tukushukuruni sana kwa maelezo na madhumuni ambayo umeweza kutupasha kwenye Mako TV.
Ndio.
Je, kuna wakati huwaga unakumbuka ulioyapitia?
Nakumbuka kwenye majuto. Siyakumbuki kwamba ni kufuraha. Nakumbuka kwenye masikitiko sana. Sababu imenipotezea muda. Imenipotezea, yani ninayakumbuka kwa sababu Biblia inasema yale yote yaliyotokea kwa wana wa Israeli kwamba alikuwa ya kutufanyia, kutupa mfano, kutufundisha.
Yeah.
Kwa hiyo kukumbuka mabaya hajawa dhambi, lakini kwa masikitiko. Sio ukumbuke sema I say zamani mimi nilikuwa napiga bia, usinione hivi. Ni kama dini inakubana, ni wokovu inakubana, yani unabana bana yani. Yani unaona kwamba, lakini ukisema jamani, najuta dhambi nilizozifanya, hapo unatoa ushuhuda, yani hapo unakamilisha kwamba wewe umeokoka kweli. Paulo amesema kwamba mimi nilikuwa mbaya sana. Ukiona mtu alikuwa mzinzi, ni Mkristo, ni mtumishi, anafanya siri, hajaokoka. Bado atafanya. Bado atafanya, kwa sababu kusema ni kumfedhehesha shetani na kujiwekea kinga.
Yes.
Unajiwekea insurance, kwa sababu ukisema, ukitaka kujaribu sema jamani, hivi tarudia tena kusema watasema wewe ulisema juzi kwamba umetubu, sasa unarudia tena. Ile inakusaidia, ni kinga ya kukudhibiti wewe usirudie katika kutubu kwa kusema hadharani na kuvirudia kuvisema. Kwa mfano, katika mfano ukiwa unahubiri au ukiwa unashauri, toa mfano yako. Na ile inajenga watu, inawaonyesha kwamba hata na huyu yuko mbele yetu alikuwa hatari sana kabisa, tuache hivi na sisi. Kwa hiyo ni vizuri sana ndugu yangu.
Yeah. Ubarikiwe sana kwa ajili ya maelezo ambayo umeweza kutueleza.
Ndio.
Kwa kweli hatuyakumbuki mabaya kwa tuliyoyafanya kwa kuyafurahia, bali yanatufanya tusije tukasubutu hata kusubutu yani kurudia tena.
Kwa kuyafurahia sherehe.
Na wewe ni mchungaji sasa hivi
Ndio.
na ukasema kwamba uliombewa na uliombewa kuwa mchungaji na ulishaoa. Walitumia vigezo gani kukuangalia kulingana na historia huku nyuma? Walitumia vigezo gani ili wewe wakuamini, na vile unaonekana kama bado kijana, bado damu haijatulia, unaona, walitumia vigezo gani, waliangalia nini ili wewe uweze kuombewa kuwa mchungaji?
Kweli ni kwanza nimshukuru Mungu.
Yeah.
Wakati Samueli anaambiwa na Mungu katika Nyumba ya Ezra, ya nyumba ya nani ule bwana, aliambiwa kuna mfalme yuko pale. Aliangalia, alimwambia ule baba yake na Daudi alete watoto. Alileta wale wakubwa wakubwa wa umri, wa nguvu. Lakini Mungu akakataa. Akamwambia Samuel, mimi sichagui kama wanadamu wanavyochagua. Bado. Kwa hiyo naona kwamba nikisema waliangalia vigezo hivi nitakuwa nimedanganya. Mungu anapoinua mtu yeye na vigezo vyake.
Yeah.
Lakini sasa katika sisi kuteua watumishi, unaangalia ushuhuda, anakuwa ana ushuhuda. Kwa hiyo nimepata ushuhuda mzuri, nilikuwa na movement wakati nimekuja kweli. Sikurudi nyuma mimi.
Yeah.
Na wazee wakawa wananishuhudia, nikawa sasa kueneza injili, kujitambulisha, yani kuonyesha kwamba jamani naweza kuchangia na mchango wangu katika mahubiri. Basi mzee akawa anaguswa, akasema kweli huyu kijana anaweza kufanya kazi ya Mungu.
Okay. So tukushukuru sana.
Ndio baba.
Na tuwashukuru wale ambao walikuwa wanafuatilia kipindi hiki. Umeweza kutoa ushuhuda wako. Na umejaribu kutoa ushauri. Nafikiri tumehitimisha. Watu wasisahau kusubscribe na kushare na kucomment.
Ndio.
Yajue yale usiyoyajua na wasioyajua wajitahidi wajue vile ambavyo hawajui, na wanaojua wajulishe wale ambao hawajui. Mlikuwa
Na wewe na mambo mengi.
Hey, unajua kitu kama ukijui, pambana ili ukijue.
Ni kweli.
Na wale ambao wanajua wajitahidi wawafundishe wasiojua, na wasiojua wajitahidi wajue kile wasichokijua.
Ndio.
Yeah.
Ni kweli.
Haya, nafikiri tumemaliza.
Ndio.
Mbele ya kamera mlikuwa na mchungaji Hassan kutoka Bowling Green, ni mtumishi wa Mungu anafanya vizuri, pia ni mjenzi Baraka Construction.
Ndio.
Ukimuita kama umeharibikiwa nyumba yako, ni mtumishi ambaye anafanya, na maana pasenti zake sio kama za wazungu.
Najaribu.
Anajitahidi. Ukiongea naye vizuri, hasa unapokuwa sasa umeokoka, hapo ndo unakuwa umemshikilia kweli kweli.
Na mwaka huu tutapandisha bei. Vitu vimepanda bei.
Vitu vimepanda bei.
Kila kitu kwa kweli.
Tutakuja hicho kipindi tutakileta.
Ndio, asante.
Usijali. Tena sio mbali, sio mbali tutakileta. Kwa sababu mwaka huu, yani wiki hii niko na wewe, tutafanya mambo mengi sana.
Na nikushukuru kwa kweli, na wewe umekuwa mtu wa muhimu.
Yeah.
Na baada Mungu aliendelea kunitumia watu katika safari hii. Kwa hiyo safari yangu ya kufanya kazi ya Mungu sijakuwa na njaa. Mungu aliendelea kuwatumikisha nyinyi watumishi wa Mungu, kunibariki kazi, kunibariki chakula. Yaani niseme nina bahati ya kumjua huyu Yesu ambaye ni msaada. Ni msaada wa ajabu sana. Nina vipingamizi, nina vikwazo, kuna watu ambao hawapendi kuona nasimama, lakini na wao nawatangazia kwamba hawataweza kwa sababu aliyenitoa kule nimekwama, hakika yuko nami daima.
Yeah.
Amen.
Yes, mlikuwa na JB kwenye upande wa fundi mitambo. Niombe mahali mlipo mbarikiwe na Mungu, tuko pamoja.
Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV. Like, share, and yes.